Hey guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Kitu cha muhimu sana sana sana, please, kwa wale wote ambao mmeendelea kuwa nami hapa siku zote tangu siku tulipoanza mpaka leo tulipofikia. Na appreciate sana kwa kile mnachokifanya. Naomba usisahau hapo kulike video hii, kushare, kusubscribe na kucomment hapo. Be free kuwa mwanafamilia wa channel hii. Asante sana na kukaribisha, tuendelee kuwa nami hapa leo na kwenda kukwambia au kukuelekeza au kukufahamisha nini faida ya kuwa na passport. Yes, faida ya kuwa na passport. Tumekuwa tukiongelea hapa opportunity, sijui kuna safari ya wapi, kazi zinapatikana vipi, kuna nchi gani na nini. Leo tuongelee faida ya kuwa na passport. Kabla hujaanza safari, kabla hujawaza kwenda sijui sehemu usafiri uende wapi, kwanza kabisa uwaze kuhusu passport. Faida yake ni nini? Fuatana nami kwenye hii video mpaka mwisho ili uweze kujua hizo faida ambazo zinatokana na wewe kuwa na passport. Yes guys, twende kwenye mada direct moja kwa moja kabisa, kama nilivyosema, faida ya kuwa na pasipoti. Faida ya kuwa na pasipoti ni nyingi, ambayo itakufanya wewe uwaze kutembea nchi za jirani, kujifunza vitu mbalimbali hivyo. Pasipoti ambayo nakuambia ni hii hapa. Hii pasipoti nakuonesha hapa ni ile ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa. Ilikuwa pasipoti ya kwanza kabla haijaja pasipoti ambayo ni hii. Nadhani unaiona hapo vizuri kabisa. Hii hapa. Hii ni pasipoti ya pili. Baada ya kutoa hii hapa, wakaileta hii. Sasa basi, faida ya kuwa na pasipoti ni kutembea nchi za jirani kwa kuto kutumia visa, kwa sababu ukiwa na pasipoti kuna nchi kama 70 au 72 hapo ambazo sisi kama Watanzania tukiwa na pasipoti hii, ukiwa na pasipoti hii hapa unaweza ukaenda kwenye hizo nchi bila kuomba visa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwako wewe Mtanzania kuwa na pasipoti. Yes, pasipoti ni kitu cha muhimu sana ili uweze kutembelea nchi za karibu. Nchi ambazo unaweza ukaenda bila kuomba visa ni kama vile jirani zetu Kenya, kuna Uganda hapo, kuna Rwanda, kuna Burundi kama sikosei, kuna Botswana, kuna Malawi. Yani nchi ziko nyingi hapo ambazo huombi visa. Yani ni nchi ambazo unatumia pasipoti yako tu, ina maana unagongewa visa free, kwa sababu tunaelewa kuna nchi zingine kuingia ni ngumu, lazima uombe visa, na visa unaomba kwa sheria maalum. Ina maana kama unaenda kutembea, kama unaenda kufanya kazi, lazima hapo kuna vigezo vingi vimetumika ili uweze kuingia kwenye ile nchi ili upate ile visa. Na kama unaenda kama ni matembezi, ina maana kuna familia au kuna rafiki, kuna yani mtu ambaye wa karibu unaofahamiana naye ambaye amekupa kama mwaliko kuingia kwenye ile nchi. Pia kama labda pengine mwingine anaenda kwa kuolewa, labda ndio sema ndio kama familia tena unaenda kuifuata kule, kuna vitu kama hivyo. Lakini kuna nchi nyingi ambazo tuko nazo sisi tumeruhusiwa kwenye pasipoti hii ni nchi 70 mpaka 72 hapo. Kama nitakuwa nimesahau, unaweza ukaweka comment yako hapo kuniweka correct. Tuna nchi kama 72 ambazo tunaweza tukaingia na pasipoti ya Mtanzania bila kuomba visa. Kwa hiyo kuwa na pasipoti ni kitu cha muhimu kwa sababu kitakusaidia ewe kijana, dada, mama, kaka kwenda kuingia kwenye hizo nchi bila kuomba visa. Ili muhimu tu huvunji sheria, unaingia kwa maelezo maalum, kwa sababu kuna nchi zingine ambazo hujaruhusiwa kwenda na visa, ina maana unaenda tu kawaida, lakini lazima wafahamu unaenda kwa vigezo vipi, unaenda kufanya nini, itaangaliwa pocket money yako. Yaani ni vigezo ambavyo si vigumu sana. Wewe kama kijana, kama mama, kama dada, kama baba, unaenda kwenye ile nchi, yani najua ni lazima unaenda kujifunza vitu maalum, au unaenda kuchukua biashara, au unaenda kufanya nini, kwa sababu tuna nchi nyingi hapo ambazo tunaenda. Nadhani nimetaja tu hapo baadhi, lakini tuna Macau, tuna Malaysia, tuna yani nchi ni nyingi. Nikiweza kuziandika zote hapa nikazileta, unaweza ukafahamu zaidi kuwa kweli kuna umuhimu wa mimi kuwa na pasipoti kuweza kuingia kwenye hizo nchi. Kwa hiyo faida ya kuwa na pasipoti ni kwa sababu una nchi nyingi ambazo unaweza ukaingia bila kuomba visa. Hiyo yote ni moja ya kujifunza na kusoma nini zile, yani kujifunza vitu vya wenzetu na kusoma culture za wenzetu, vipi wanavyoishi majirani zetu na nini hivyo. Sio unakaa tu mpaka pale unaposikia safari ndo unaanza sasa nitafute pasipoti maana yake nifanye hivi. Hapana, tengeneza kabla. Kama wewe una ndoto ya kutembea, yani kutembea kujifunza vitu mbalimbali, si tu kwa kwenda kufanya kazi labda kwa hiyo sehemu, hata kwenda kujifunza pia au kuwatembelea kuna ile nchi, unaweza ukaona vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe mwenyewe. Tengeneza pasipoti yako ili iweze kukuingiza kwenye hizo nchi ambazo tumeruhusiwa kuingia bila kuomba visa. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Leo nimekuja na mada hiyo ambayo inayosema hivyo kuwa faida ya pasipoti. Faida ya kuwa na pasipoti ni kuna nchi nyingi hapo unaweza ukaingia bila kuomba visa. Usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment.